Wenye umri wa chini ya miaka 7, chini ya miaka 5 wanaitembea kilomita nyingi kuitafuta shule ya msingi, aidha waje Ruvu Station au waende Kitomondo wakitokea Kipechu, Kimboza na Mnazi, tendo ambalo linawafanya watoto wa kwenye eneo hilo wakose fursa ya kuanza elimu kwenye rika linalofaa, kwa sababu hakuna mzazi anayeweza kumruhusu mwanaye kuifuata shule mbali wakati anaamini njiani atakutana na majeraha mbalimbali, aidha ya pikipiki au ya mvua. Kwa hiyo nakwenda kuweka msimamo wa kuianzisha shule ya rika dogo ili watakapofikia umri wa kutembea bila woga waweze kuzitembelea hizo shule ambazo wanaweza wakapata elimu inayofaa. Na baada ya tendo hilo, maanake hiyo shule kidogo kidogo itakuwa na itakomaa na hatimaye itakuwa shule kama zilivyo shule zingine. Lakini najua katika elimu ya msingi na sekondari ipo miundombinu si rafiki, tutakwenda kupambana nayo, na hii nakwenda kupambana nayo ndugu zangu, si kwa ubavu wa mimi kama mnavyonifahamu, sababu kama ungekuwa ni ubavu wangu katika haya niliyoyatambua kama matatizo, hakuna hata moja ambalo naweza kulifanya mimi kwa nguvu kama Mwakamo, sababu mnanijua ni mtoto wa mvuvi maskini. Nafahamu zipo kero za wazazi kwenye michango isiyo na tija kwenye shule za sekondari, kwenye michango isiyo na tija kwenye shule za msingi, inayowapelekea wazazi wafike sehemu wakorofishane na walimu kama si marafiki kwenye kutoa elimu. Nafahamu itakwenda kushughulika nayo. Hii hadithi ya kuambiwa hataweza, subirini baada ya tarehe 28. Lakini nguvu hii na jeuri inaitoa wapi? Ilani ya Chama cha Mapinduzi niliyokabidhiwa tarehe 4 na Mama Samia imeweka bayana maeneo ambayo mimi nayaona ni matatizo kwenye ilani, yamewekwa kama njia ya ufumbuzi. Nikianza na eneo la barabara, wazazi wangu, kwenye eneo la barabara, ilani ya 2025 yenyewe CCM imebaini barabara nyingi nchini ikiwemo hizi za Ruvu, ikiwemo hizi za jimbo la Kibaha zimekosa kutengenezwa na kuwa bora, ni kwa sababu ya chombo ambacho wamekianzisha kilikuwa hakina uwezo wa kiuchumi, na chombo hiki sio kingine, wazazi wangu, kinaitwa TARURA. TARURA iliundwa mwaka juzi. Barabara hizi zilipokuwa zinasimamiwa na halmashauri, madiwani wakiwepo ndugu zangu kina Kanusu, walikuwa wana uwezo wa kuzikarabati, lakini baada ya kukabidhiwa TARURA, barabara hizi zilikosa uimara wa kusimamiwa na halmashauri, kwa sababu TARURA ilikuwa ni chombo kipya. Matokeo yake kwa kipindi ambacho wamekabidhiwa walifeli kuzishughulikia. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi 20 na 25 imeweka ufumbuzi, kwa sababu imekwenda kusema kwamba itawekeza pesa za kutosha za kumaliza matatizo ya barabara mijini na vijijini. Tunapozungumza lugha hiyo, manake barabara ya Ruvu ni sehemu ya barabara ambayo nayo ilani imetoa. Sasa niwaombe ndugu zangu, kama kweli tuna dhamira ya dhati ya kuondoa tatizo la barabara ili bamia, nyanya na maboga yasipite, ni lazima tuhakikishe tunatoa kura za kutosha kwa Chama cha Mapinduzi ili ilani yao isimamiwe na tuwe na sababu ya kuwahukumu nalo mara baada ya kuitekeleza. Lakini nimesema lipo jambo zito sana la migogoro ya wakulima na wafugaji. Mama yangu, nikwambie, mimi nimezaliwa Ruvu. Miaka kadhaa wakati nakuwa mimi, bonde la Ruvu ulikuwa unaingia shamba lolote unakula miwa lolote, na hakuna anayekuuliza kwa nini unakata mua unakula. Lakini lazima nikiri kwamba busara za viongozi wa Ruvu, hekima za viongozi wa Ruvu, kwa kuamini kwamba Mtanzania anaishi popote, imetuletea tatizo kubwa sana. Na tatizo hili kwa sababu ni kweli ni lazima lipate ufumbuzi, si kwa ajili ya kuwahamisha, kwa ajili ya kuwaelekeza watambue umuhimu wa bonde la Ruvu kutoa maboga. Kwa hiyo maboga lazima yapatikane, kigegedu lazima kivunwe na watu wengine wakachunge. Na hili jambo niwaambie wazazi wangu, sio kwa sababu ya kumwonea mtu, ni jambo lililo lepesi kabisa, kwa sababu kama tunaamua tufuge, kama tunaamua tulime, kila mmoja ana wajibu wa kuheshimu anatakiwa afanye nini. Na katika hili sina urafiki, katika hili sina urafiki.